Okay, sasa tufanye hivi, tutakuwa na session ya almost karibu mwezi mzima, sawa? Kitu nilichokiona ni kwamba watu wengi sana inabidi tuanze from basic, sawa? Yaani watu wengi basic bado ni changamoto, sawa? Sasa sidhani kama ninaweza nikacover kwa kiasi kikubwa sana basic, lakini nitakuwa nina flash every day, sawa? Naomba kama unapata nafasi tembelea kwenye YouTube channel yetu. Let me try to see kama ninaweza nikawaonyesha how it's work. Okay. Okay. I think naomba nimalizie. Hii ni channel yetu. Wow. Tunaweza kaziona video. Okay. So hii ni YouTube channel yetu. Sawa? I think kwenye playlist, ukija hapa kwenye playlist kuna Forex Tools, sawa? Ambao sio issue sana, kuna trading plan, kuna brokers, kuna smart money concept. Hii smart money concept video zake ndio tutaziangalia. Na ina almost like 3 videos. So make sure unaiangalia kwa sababu ndio tutakachosoma. Kwa wale ambao ni beginner kabisa, make sure unakuja hapa kwenye forex basic part ambayo okay, ina video moja. Yes, na hapa price action. I think price action ni more inaelezea zile basic kabisa like trend line, candlesticks na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo nitavigusa kwa juu juu, lakini ukija hapa utaviona kwa uzuri kabisa. Then kuna hizi za kufanyia market analysis na vitu kama hivyo. Sawa? Hizi mingine kama hizi big banks, market maker, Elliott Wave tutaisoma pia. Sawa? So sisi tutakaosoma ni Elliott Wave, pita hapa kwenye price action na basic na pita na smart money concept. Make sure kwamba hizo unazicover, kwa sababu bila hizo unaweza usinielewe kwa nitakachokuwa nikifundisha. Ndio maana na kuplease kwamba kama unapata sehemu kwenye wifi nzuri, unaweza ukaenda ukadownload video zako vizuri kabisa ukazisave. Ukizisave unakuwa unaendelea kuziangalia taratibu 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 taratibu, maisha yanakuwa yanaenda. Hata mimi mwenyewe yani still mpaka leo bado kuna some tutorials naangalia, najifunza na apply kwenye soko, naona impact zake, nyingine naona hizi ni changamoto na achana nazo na vitu kama hivyo. Mimi niko hapa kukuguide kwamba this is the right way, pita huku. Sisi bahati mbaya hatukuwa na watu wa kutuguide wakati tunaanza forex. Yaani tulikuwa ni kama kuku wa kienyeji. Unachakua ukipata chakula unaenda, unachakua ukipata chakula unaenda, mpaka tumekuja kupata mfululizo ambao utatutoa ni baada ya muda mrefu sana. Sasa nyie ambao tayari mmeshapata mtu wa kuwa guide, tujitahidi kutembea kwenye hiyo guideline nawaambia. Tunaanza na basic. Basic ni kama some extra tunatoa, lakini mimi natakiwa nifundishe smart money, nionyeshe how it's apply kwenye soko, tufanye mazoezi ya jinsi ya kuapply kwenye soko, we make profit. As long as I make profit, you make profits, things zinaenda sawa. So kwa leo ni hayo, tuishie hapo. Tutakuwa tuna observe time, yaani hatutakuwa na muda mrefu wa kuwa na session, but tutakuwa na muda mrefu wa kujisomea wenyewe kwenye zile concept ambazo tunazipitia, sawa. Then from that concept tukija kwenye session, mimi nitaisummarize kile ambacho umekisoma, sawa, na kukinyosha. Tutafanya application yake kwenye chart, tutaulizana maswali, mtauliza maswali, Nitajibu maswali. Sawa? Nikishajibu maswali nitawaambia kesho tutaangalia nini. Sawa? Mtaenda mtakipitia, mtakiangalia. Tukija kwenye session mimi nitakiongelea kile kitu ambacho nilisema kwamba nitakiongelea, and then maisha yatakuwa tunaenda kama hivyo. So kama tukishirikiana mpaka mwisho wa siku tutakuwa tumefika sehemu moja nzuri ambao kila mtu ataweza kujitegemea. Sisi training zetu tunatoa as a lifetime training, kwamba kuna muda utafika, yani utakuwa na swali utaniuliza, nitakujibu. Utakuwa na swali utauliza, nitakujibu. Kama haufanyi mazoezi na hausomi, kuna stage utafika utakuwa huna swali la kuniuliza na hauna uwezo wa kufanya chochote kwenye soko. Yani utakuwa unaona graphs, lakini graph haiwezi kukusaidia chochote. Yani unaona kama hivyo graph unavyoiona hapo, alafu hujui nini cha kufanya. Sasa hayo ni matokeo ya mtu ambaye nilipokuwa namwambia kasome alikuwa labda ametingwa au hasomi. Nilipokuwa namwambia kafanye mazoezi alikuwa hafanyi mazoezi. Kwa anafika sehemu akiambiwa trend anaelewa, akiambiwa candlestick anaelewa, akiambiwa order block anaweza kuchora order block, akiambiwa fair value gap anajua kuangalia fair value gap. Vitu vyote anajua, lakini vile anavyojua haviwezi kumsaidia kujua nini cha kufanya kwenye soko. So nawaomba tushirikiane, tusaidiane. Sehemu ya changamoto niambieni, niko very flexible. Ukiona labda unaona shy kuniuliza, njoo inbox niulize, nitakuelezea, nitarekodi voice note. Nita try my best ku make sure kwamba unaelewa nini unafanya. So please, ni vizuri kuanza, nawakumbusha tena, ni vizuri kuanza na price action. Ukishamaliza price action kuzimaster zile concept, kwa sababu every strategy ina component zake. Kwa mfano smart money nimeshazisema. Ukiangalia price action ina vitu vinne. Ina candlestick, ina trend line, ina support and resistance, trend line, candlestick na price action patterns. Hivyo vitu vinne. Ina maana ukivijua hivyo vitu vinne kwenye price action, that means you cover the price action. Sawa? Cha kwanza unaanza kwa kuvijua, cha pili unakuja kwenye kuvi-identify au kuviona kwenye soko. Cha tatu unakuja kuvi-apply kwenye soko, kwenye chart kama hivyo. Then cha nne inakuwa ni kucombine vile vitu vyote ili kuweza kukupa jibu moja, whether you buy or you sell the pair. Lakini kama unatumia smart money concept, nimesema hapo kuna vitu vinne, japokuwa kimoja nimesema nitakisema kesho. Cha kwanza ni order block, cha pili ni fair value gap, cha tatu ni liquidity, cha nne ni change of character na break of structure. Ushavikumbuka vinne vishatimia. Kuna break of structure na change of character, hicho lazima ujue. Cha pili lazima ujue fair value gap. Cha tatu lazima ujue order block. Cha nne lazima ujue liquidity na purge of liquidity. Ukivijua hivyo vitu vinne, ukivijua jinsi ya kuviapply, ukavijua jinsi ya kuvicombine vyote vinne, vitakuwezesha kujua kwamba at that point you should buy or you should sell. Lakini hivyo ni vitu ambavyo una apply wewe mwenyewe. Kuna vile vitu ambavyo computer inaweza ikakusaidia kukuapplyia. Kimoja hapo ni hichi tunachoita, kwa mfano hapa tumeweka hii vitu tunaita indicator. Kwa mfano indicator imeweza kukuwekea hapa na hapa kuonyesha this is the highest point na this is the lowest point. Sawa? Kuna indicator pia za kuchora order block. Kuna indicator za kuidentify fair value gap. Sawa? Lakini hatuziamini sana indicator. Indicator zinapaswa kutusaidia, then sisi wenyewe tunapaswa kukiangalia vizuri ili kuweza kutupa matokeo mazuri sokoni. So please over please, hizo concept nilizosema mkaziangalie. And then kesho muda kama huu saa 3 mpaka saa 3:40 tutakuwepo hapa kwa ajili ya sessions, maswali, kuelezea concept na vitu kama hivyo. So kesho sitaanza na Smart money concept, nitaanza na price action kwa sababu nimeona watu wengi wanataka kuanza basic kabisa. So naomba uzipitie hizo concept nne: candlestick, trend line, support and resistance na price action pattern. Pitia hivyo vitu vinne, angalia vinavyofanya kazi. Nimeshakuonyesha channel, nimeshakuonyesha video, nimeshakuonyesha playlist. Kwa ni wewe ukiweza pia unaweza ukapita kwenye group letu la vitabu. Kuna vitabu ambavyo vinaelezea concept za price action. Thanks so much na muwe mna usiku mwema. Bye.
Asante sana.
Okay.